Wengine wamepimwa utumishi wao, wengine wamepimwa utumishi wao ili uanze kukata tamaa na kurudia mambo yale ya kwanza mabaya. Angalia utumishi wako sasa hivi, hauna raha ya kutumika, hata kwenye ibada haueleweki. Kuja kwenye ibada unakuja kama toroli linalosukumwa halina pumzi kwenye matairi. Hamu ya ibada imeisha. Jua kabisa unaisha kupima wajanja, hawataki uendelee kutumika kama mwanzo. Watumishi wengi sasa hivi karama zimekufa, vipawa vimeisha, kumbe wachawi walishawapima. Angalia maroho ya kukata tamaa yamekujaa. Ibadani kuja hamu imeisha, umerudia tena matendo yako ya dhambi ya kwanza. Wengine umeanza kuzini, wengine umeanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine mmeenda kwenye makanisa yasiyoeleweka. Mnakuja kwa mzee wa Yesu mmejifanya kama ni watakatifu, kumbe mlisharudia mambo ya zamani, yale matendo mabaya. Sababu kubwa ni kukosa maombi. Maombi watumishi hawana, kufunga kumeisha, mikesha tukitangaza watu wa mji. Haleluya! Ulisahau leo unaamshwa. Ni nyakati za hatari, kila mmoja ajipeleleze mwenyewe. Peleleza hatua yako ya utumishi, peleleza kiwango chako cha utumishi. Je, kinafanana kama mwanzo ulivyomwamini Yesu wa mkono? Leo huko kutanguliza sana mambo yako kuliko kutanguliza mambo ya Yesu. Kukiwa na kazi kanisani unafanya ya kwako. Angalia kitu kitakachotokea. Shida zimekujaa, ndoto mbaya zimekujaa, magonjwa yamekujaa, nguvu tena ya kuomba imeisha, umechaka, uko nyang'anyang'a. Lakini leo Yesu ndiye Yehova Alfa na Omega, aliye ndani ya nabii Baba mzee wa Yesu anakutahadharisha uwe macho, amka ulipolala, anza kuchukua hatua, anza kuchukua hatua, anza kuchukua hatua ya kusimama na maombi, anza kuchukua hatua kufuata kwenye mikesha, anza kuchukua hatua kutumika kwa bidii. Hiyo kamba waliokupimia inaharibiwa. Leo ukiambiwa kazi unamwaza mume wako, ndamwacha na nani? Sasa yule unayemsema ni mume wako, kumbe ni mume wa wote. Anadanganya na kupenda. We, anakupenda.